Katika kaunti Kiambu, katika maadhimisho ya mwezi wa kuhamasisha afya ya akili, wadau wa sekta ya afya ya akili wanawashauri viongozi kuzindua vituo zaidi kuangazia changamoto za kiakili. Aidha, wanachama wa Kiambu wameeleza wasiwasi wao kuhusu ongezeko la watu wanaokumbwa na magonjwa ya afya ya akili.
Wadau wa sekta ya afya ya akili wametoa wito kwa serikali kuanzisha vituo zaidi vya matibabu ya magonjwa ya kiakili katika kaunti ya Kiambu na kote nchini ili kukabiliana na ongezeko la visa ibuka.
Yeah. Kuna pia I know mahali tumetoka as a society.
Wadau hao pamoja na wakazi waliofanya sherehe za mwezi wa kuhamasisha afya ya kiakili katika kituo cha Ambassador Wellness Ruiru, kaunti ya Kiambu, wamefichua kuwa ongezeko la magonjwa ya kiakili limechangiwa na changamoto kama vile umaskini, shinikizo la rika, uhusiano mgumu wa kifamilia na hali ya kukata tamaa maishani.
My name is Samuel, and I'm a residential counselor here at Ambassadors. People are starting to understand the value of a good mental health or a good mental status. Before, no one cared about people with addiction or mental problems, but now every family is being affected. Every family is affected by either one of their members or relative who has issues with mental wellness.
Wataalamu waliotaka kuzungumza wazi kuhusu afya ya akili hasa miongoni mwa vijana walisisitiza kuwa mazungumzo ni hatua muhimu kuelekea uponyaji. Wakiomba vijana kuzungumza bila uoga, wadau walisisitiza kuwa afya ya akili si jambo la kuficha bali ni jambo la kuzungumzia hadharani. Sherehe hiyo iliyofanyika kama sehemu ya kampeni ya kuhamasisha afya ya akili iliwahusisha watu waliokuwa wakipona kutoka kwenye matatizo ya akili, walioshiriki mafunzo na shughuli za tiba. Wengi walisimulia hadithi za safari yao ya kukabiliana na matatizo ya kiakili, wakihimiza wengine wanaotatizika kutafuta msaada na kujiunga na makundi ya msaada.
Leo tulikuwa na masomo ya mental health ambayo ilikuwa imeletwa na GOA in conjunction na Ambassador Wellness hapa Kimbo 14, na ningeomba watu ambao wako na watu ambao wako na mental issues or addiction that kuna suluhisho kwa mtu kuenda rehab na kuwa katika support group.
Daniel Gachanja, mkurugenzi wa Ambassador Mental Wellness Center, alibainisha gharama kubwa zinazohusiana na matibabu ya afya ya akili. Aliomba serikali kupunguza gharama hizo ili huduma za afya ya akili zipatikane kwa urahisi kwa wananchi wa kawaida.
Tuko hapa kuambia watu ambao wanapitia hizi changamoto kuna usaidizi. Watu wanaweza pata solution through things kama hizi rehabilitation, na ni mwito kwa hata serikali na watu wengine huko nje ambao wako na roho ya kusaidia, na kwamba hii janga la mental health imekuwa changamoto kubwa sana kwa wananchi wetu, especially hata hii time tuna deal na Gen Zs na hawa Gen Alpha ambao wanakuja, ambao issues za kimawazo na kimafikira ndizo zinawasukuma sana.
Wadau waliokuwepo kwenye sherehe hiyo walisisitiza haja ya kujenga vituo zaidi vya afya ya akili na kuigiza programu za afya ya akili katika shule, jamii na sehemu za kazi. Walisema ingawa magonjwa ya akili ni changamoto tata na nyeti, yanatibika kwa msaada sahihi na uingiliaji wa wakati mwafaka. Kwa kuwa Mei inatambulika kimataifa kama mwezi wa kuhamasisha afya ya akili, sherehe hiyo ilitumia fursa hiyo kuhimiza kampeni endelevu, elimu na uwekezaji katika huduma za afya ya akili. Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.